Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Ustazi Juma na Zuchu. Ustazi Juma bana ameendelea kumvua nguo Zuchu kila kukicha ni Ustazi Juma na Zuchu. Kila tukio likitokea ni Ustazi Juma na Zuchu. Moja ya posti ambayo ameposti Ustazi Juma kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha ya Zuchu akiwa kwenye gauni lake safi kabisa na akalizungushia sehemu ambayo anaenda kumkosoa. Akaandika hivi: hivi ni kweli jamani, hili ni vazi la kutoka nalo kabisa mtoto wa Kiislamu? Wazazi wake wana jukumu kubwa sana mbele ya Mungu. Wazazi wake wana jukumu kubwa sana mbele ya Mungu. Yaani vazi limekaa kama mtu aliyejinyea jamani. Oh. Yaani vazi limekaa kama mtu aliyejinyea jamani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ustazi Juma baada ya kuposti moja ya picha hiyo ambayo ni ya mwanadada mlimbwende kabisa kutoka viunga vya usafiri pale. Lakini na wadau wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ambapo Ostaz Juma ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Wadau mbalimbali wamekuja wakashuka kwenye kiwanja cha komenti wakaandika komenti zao za kushauri afanye nini Ostaz Juma, Zuchu afanye nini. Lakini tukasema isiwe tabu, acha tupitie moja ya komenti ambazo zimekomentiwa huko kwenye ukurasa huo. Wadau wamezungumzia nini sakata hili la Ostaz Juma na Zuchu ambalo linaendelea kushika kasi siku hadi siku. Hebu tuende tukatazame komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii hapa. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema hivi: ina maana hiyo anavaa Zuchu tu, si wasanii wengine wanavaa kama hivyo, lakini sijawahi kuona ukiwakosoa. Kavaa Zuchu imekuwa gumzo. Kama unataka kuelimisha, elimisha watu wote, acha makasiriko we mzee, fanya kitu kwa haki. Maneno ya mdau kuwa wasanii bana huwa wanavaa hivyo wasanii wengine. Why iwe kila siku Zuchu? Mbona kila siku Zuchu? Akifanya hiki ni Zuchu, akifanya kile ni Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hivi ni haki kweli mwanaume mzima kufuatilia maisha ya watu? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na mama yake akiwa pale kumshangilia eti Zuchu hawezi promoti ya Betsy shenzi yake kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika, kaka Ustazi, umeona albamu ya mwaka 2022? Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wewe fanya maisha yako, achana na Zu wetu. Wewe fanya maisha yako, achana na Zuchu wetu. Lakini huyu hapa, acha wivu maku wewe, watu mkifilisika akili zinarudi matakoni. Acha wivu maku wewe, watu mkifilisika akili zinarudi matakoni. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: hivi nyie wa Tanzania kumbe kweli hamnaga akili. Oh, naona ameweka bendera ya Kenya afu anajiita Nairobi Kenya wani. Ameweka bendera ya Kenya. Jina anamtumia Instagram anaitwa Nairobi Kenya wani. Alianza kwa kusema hivi: hivi nyie wa Tanzania kumbe kweli ni hamnaga akili. Huu upumbavu anaofanya Zuchu ni upumbavu wa kishamba. Mavazi gani hayo? Utakuta lijitu linatoa povu ya kundule kutetea ujinga, utazani anapata hata duruduru. Acheni ushamba nini Watanzania, huyu mtoto wa kike anatakiwa awe na maadili mazuri, sio kuvaa nguo kama kajinyea. Oh. He. Kutoka nchini Kenya huyo amesema, oh, ametukana wa Tanzania na mimi nikiwemo jamani. Oh, we. Lakini kaka Ustazi, umeona achana nayo hiyo, lakini tumeshaisoma. Wadau wameendelea kuweka komenti zao. Huyu hapa mwingine aliweka komenti yake akasema hivi: hangaika na watoto wako wa kuzaa bro, wewe unapata wapi muda na mambo ya watu? Hangaika na watoto wako bro, wewe unapata wapi muda na watoto na mambo ya watu? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: watu walilipa milioni 7 zao, ulitaka avae kijola au baibui? Oh, watu walilipa milioni 7 zao, ulitaka avae kijola au baibui? Lakini mzee utakuja Kukumbwa na kitu wewe. Watu eti mzee utakuja kukumbwa na kitu. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: sasa hivi uwe mjini, sasa hivi ili uwe mjini inabidi uwe mpinzani wa Wasafi. Sasa hivi ili uwe mjini inabidi uwe mpinzani wa Wasafi. Ostazi umeacha mambo yako unafuatilia Zuchu. Akaweka emoji za kucheka kweli. Ostazi umeacha mambo yako unamfuatilia Zuchu, akaweka emoji za kucheka kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: usihukumu watu wewe bro, achana naye, unampa credit bure tu. Lakini huyu mwingine alikuja akasema, sasa wewe unafikiri ni nzuri mbele ya Mungu kwa unavyofanya wewe? Sasa wewe unafikiria ni nzuri mbele ya Mungu kwa unavyofanya wewe? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, bweka komenti yako hapo chini. Je, Ostaz Juma yupo sahihi kuendelea kushikana mashati, kuendelea kutoleana, kuendelea kumrushia maneno Zuhura aka Zuchu kama anavyoendelea kumrushia? Je, ni sahihi Ostaz Juma anachokifanya? Je, tukubaliana komenti ya mdau kuwa kama anataka kuelimisha wote basi awe anaongelea wasanii wote wanaovaa nguo kama hizo. Je, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea. Mimi presenter wako ni Mozi Viva, lakini kama huja subscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele gusa mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online ndio habari ya mjini.